Onyo kali limetolewa kwa raia wa kigeni wanaotafuta vitambulisho vya kitaifa kwa njia ya mkato huko Kuresoi. Machifu na maafisa usajili wa watu wanaotoa msaada raia hao bila kufuata sheria, aidha wametahadharishwa. Hayo na mengi ni katika Matukio Majimboni.
Ongezeko la raia wa kigeni katika kaunti ndogo ya Kuresoi Kaskazini wanaofika kujisajili vitambulisho limeanza kuwatia wasiwasi viongozi ambao sasa wamesema watawachukulia hatua watakapopatikana na hatia. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo machifu aidha wamewaonya dhidi ya kuwasaidia raia wa kigeni kupata vitambulisho bila utaratibu ufaao. Wakati huo huo, machifu wametakiwa kutangaza vitambulisho vya wakazi ambao hawajafika kuchukua. Jamii ya Ilchamus kwa mara nyingine tena inaadhimisha msimu wa uvukaji rika. Zaidi ya vijana 6,000 waliohusika katika shughuli hiyo ya kukaribishwa ukubwani sasa watakuwa tayari kujiunga tena na jamii. Jamii hii huandaa shughuli hii kila baada ya miaka 10. Shughuli ya mwisho ilifanyika mwaka 2009 iliyowahusisha vijana 4,500. Na kwingineko, wafungwa katika gereza la Manyani huko Voi wamekuwa na siku ya kipekee ya kutangamana na jamaa zao. Maafisa wanaosimamia gereza hilo wamesema ipo haja ya kujumuisha wafungwa na familia zao ili kuwaandaa wanapojiunga tena na jamii baada ya kifungo chao. Hatimaye mazishi ya watu watano wakiwemo jamaa wanne wa familia moja yamefanywa nyumbani kwao huko Kajiado na Makueni. Watano hao walipoteza maisha baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugongana na lori eneo la Emali. Viongozi eneo hilo wamesema watashirikiana na NTSA kuhakikisha kuwa eneo hilo la ajali limeorodheshwa kuwa hatari.